Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unatambua ya kwamba Diamond Platnumz ameamua kufanya makusudi kabisa, yani hakuna aliyetambua, hakuna aliyeweza kufahamu. Social media zote tulikuwa like boo. Kimya kingi kilitanda zaidi. 40 ya Nasib doti Nasib ama Naseeb Junior imepita e bwana, ikizabizaina hakuna ambaye amefahamu ya kwamba ilikuwa ni 40 ya mtoto na tayari imeshapita. And for sure watu walisubiria sana, walijua labda itatokea bonge la event na mambo mengine yanaweza kaendelea kwa namna ambavyo alikuwa amepanga. Sasa hili lililojitokeza, wacha mimi nisogeze tu kwa namna ambavyo hali halisi imejitokeza dakika chache tu ambazo zimepita. Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa mama yake Dangote, Amini Bisandra, live utaona kile ambacho ameweza kukiposti dakika chache ambazo zimepita. Bisandra ameandika ujumbe ambao unasema kwamba 40 ya Nasib doti Nasib, yani mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz, ilikuwa ni mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 11 2019. Lakini pia kama itoshi, ikawa imepita na hakuna aliyetambua na watu wameenjoy kivyao, nobody who knew what was going on. Yani imekuwa ni kama kitu fulani hivi ambacho wameamua kukificha wao, na inazidi kuleta pia ukakasi kwa wale ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba huyu mtoto ana tatizo ama DNA yake sio ya kwao. Maswali yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, lakini wewe jiulize unavyoweza tu, wao hawajali, wanafanya yao na maisha yanaendelea vile vile. Lakini pia Bisandra amekuja kwenye huu kurasa mama zaidi wa Instagram na kuamua pia kudokeza ambacho kinajitokeza mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 11 2019. Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 11 pia 2019. To tuna kama siku sita hivi kuweza kuelekea hiyo siku ambayo wao wameitangaza, and I'm very sure itakuwa huenda ni moja kati ya siku moja nzuri sana sana sana. So 40 ya mtoto wa Diamond Platnumz Nasibu JR Nasibu Junior imepita. Nao tarehe 19 kuna kitu kingine tena kipi ambacho hatujui ni nini, lakini kimetangazwa kitaweza kufanyika at any time t. Nikusihi endelea kutune in hapa ndani ya HBTV, ni vile sitoruhusu uweze kupitwa na chochote kile ambacho kitaweza kujitokeza hewani. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike.